So we're back. Leo setup imebadilika kidogo kwa sababu tupo mapumzikoni, tumekuja kupumzika, lakini again si ndio watu pekee ambao tukienda kupumzika tunaendelea kufanya kazi. Sasa tutafanyaje sasa? Kwa hiyo tunaamua tu kutengeneza content tukiwa mapumzikoni. Lakini leo tunataka tufanye review ya gari moja ambayo ni common, lakini watu wengi sana wamekuwa wanayaogopa, yaani wanayaona barabarani, lakini kila anayeliona anasema ile pale matatizo, yale matatizo ya kichefuchefu sijui nini. Sasa leo tunataka tu even the score, sawa, kuhusu BMW X5 E70 ambayo ni generation ya pili ilianza kutoka mwaka 2000 na ilianza mwaka 2007 mpaka mwaka 2013 nafikiri. It last for almost like 4 years, no, I mean 7 years kwenye production. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tutavicover kwenye hii review ambavyo tutaambia ni vitu gani, lakini kitu cha kwanza tu ambacho mimi nataka pia kila mtu akinotice kiukweli, sawa, ni muonekano wa hii gari. I mean just lina muonekano mkali kinoma. Yaani like ni muonekano wake ni mzuri. Hebu liangalie kama okay, I'm not so sure kwenye hii grill hapa mbele jinsi ilivyokaa. Sawa, bado haija na naweza kaipa 6 ya 10, lakini overall muonekano wa gari ni nzuri. I mean, ukianza kuangalia details ndogo ndogo kuhusu hii gari, sawa, you'll be surprised. Sasa hii ambayo tuko nayo hapa ni X5 ambayo ni X-Drive 3.0D ambayo D stands for diesel. Kwa hiyo obviously ina engine ya M57 ambayo ndio ipo kwenye Range Rover, lakini huku imekuwa tuned kidogo na produce more power na more torque ambao tutawaambia in a minute tukianza kufanya review kuhusu gari. Lakini kwa sasa hivi tunataka tu focus kwenye details ambazo zipo nje ya hii gari, tukianza na bonnet. Sawa, njoo angalia hiki kitu. Sasa ukija kwenye bonnet, so unaona jinsi bonnet ilivyokaa. Ukikaa kwa hapa unaona kuna line hii hapa, kuna line hii, kuna line hii, kuna line hii. Sasa mtu anaweza akajiuliza, si wangeweza tu kutengeneza nini bonnet ambayo lipo flat, kwa nini kutuwekea hivi curves? Well, there is a reason kwa nini hizi curves zipo hapa na zimekuwa specific design kabisa. Unaweza kuangalia imeenda hivi, imekata kona, imekuwa design specific kwa ajili ya kuchannel hewa nje ya gari. Kwa hiyo gari unapokuwa unatembea, upepo ambao ni hewa, sasa hizi ni aerodynamic features, ndio inavyokuwa ina interact na gari. Ili kupunguza coefficient of drag ya gari, lazima uweze kudeflect as much wind as possible kwenye gari. Yaani upepo ukija ukipiga gari hapa, utengeneze bodi yako in a way ya kwamba ule upepo utoke nje mbali ya gari, sawa? Usije kukutana na nini na side mirror huko, au usije kukutana na sehemu nyingine ambayo inaweza ka cause so much drag kwenye gari. Sasa details kama hizi ni ndogo ndogo, lakini they are there, yani zipo pale, sawa? Ukija chini hapo unakutana na hii bumper huku chini hapo kuna hizi ikiwa kama vents hivi, lakini hapa hakuna vents zote kwa ajili ya kupitisha hewa, ila kuna aftermarket parts ambazo unaweza ukainstall huku kwa ajili ya kuruhusu hewa iingie hapa ije ipoze nini, poza brake kwenye brake rotor, ambayo yenyewe ni feature nzuri sana. Kija kuna hii hapa grill hapa ambayo ni kubwa kwa ajili ya kuweza kuallow hewa kuingia kwenye nini, kwenye kupoza radiator, lakini at the same time kuweza kufanya nini, kuingia kwenye engine. Sasa ukija ukafungua hii nani, ukija ukafungua hapa, unakuja kugundua kwamba gari zingine tushazoea tukifungua hapa tunakutana na radiator ipo hapa ndani, si ndio? Lakini hapa kuna hizi flaps, hizi zinaitwa flaps, tunaziita flaps. Sasa hizi flaps hizi umeona zilivyokuwa design, unaweza zinaweza zikacheza hivi, ukazichezesha kama zikafunguka, sawa, lakini sio kirahisi rahisi. Sikai inaonekana imefunga, lakini gari ikiwa imeanza kukimbia ikiwa spidi ni kubwa, hizi flaps zinakuwa zinafanya kama zinafunguka, ambazo zinakuwa zinaruhusu fine hewa iingie, iweze kuingia kwenye air cleaner huku ingie kwenye engine. Lakini pia at the same time hewa ambayo inakuwa inaingia hapa kwa ajili ya kuingia kwenye air cleaner pia inatumika fine poza radiator. However, kwenye situation ambazo uko kwenye low speed, hakuna hewa nyingi sana ambayo inaenda kupoza nini coolant yako kwenye radiator. Kwa kama unakuwa na hii gari usipende sana kutumia maji, tumieni coolant kwa sababu inaweza ka withstand nini higher temperature, na kwa sababu gari mechanism yake ya gari, kama upo kwenye mazingira ambayo ni ya mjini, utakuwa hupozi coolant yako vizuri sana, kwa sababu hizi vents zinakuwa fine hazijafunguka kwa ukubwa. Kwa hiyo hewa ambayo inakwenda kupoza radiator inakuwa ni ndogo. So that's you should know kwamba avoid kutumia maji kama una hii gari, tumia coolant. Ukiangalia hapa juu unakutana na bonge moja la engine. Sasa hii ndio M57 yenyewe sasa. Hii ndio OG, the top dog yenyewe sasa. Tukiongelea lineup za engine za BMW ambazo ni Yani unaweza yani bulletproof, hazifi. Hii hapa. Na nikisema haifi simaanishi kwamba haina matatizo, ina vipengele vyake lakini ni vya kawaida. Yani ni kama kukutana na mtu sasa hivi anakuambia nina engine ya 1HZ. Alafu anakuambia ni vipengele vyake ni vya kawaida, pump kufa, seal kufa, ni vitu vya kawaida. Hayo sio matatizo, lakini overall this engine is bulletproof, inaweza kalast muda mrefu sana. Na unaweza ukaweka oil ambazo ni specific design kwa ajili ya engine compression ratio yake ambayo ina compression ratio kubwa kidogo kwa ukizingatia kwa gari ya kipindi hicho 16.8 mpaka 18.1 compression ratio. That's a lot. Alafu ukizingatia pia ina turbo, makes things even more complicated. But anyway, hapo BMW amekuwekea option ya ukitaka kuongeza hewa ya engine ambayo inaingia, unaweza ukatengeneza ni air hole nyingine hapa ambayo ukaingiza hapo kwa ajili ya kuingiza kwenye engine kwa ajili ya kupata maximum power. Tuliambiwa kwamba inakuja na nini, hydraulic power steering. Hapo unaweka hapa wheel yako ya power steering unawekea hapa. Hapo unaweka mafuta yako nini, coolant yako unawekea kwenye chupa hii hapa. Again, I think vitu vingine they are pretty much very basic. Washer fluid unawekea huku nini, maji ya wiper, and that's about it. Haina maajabu. Sawa, lakini you can see jinsi gani it's massive. Ni kubwa kidogo. Sawa. So ukiachana na hapa, detail nyingine ambayo unakuja kuinotice ni ukija huku unaangalia side mirror. Of course side mirror ni kubwa kidogo kwa sababu gari ni kubwa, so it's very important kuwa na side mirror ambayo ni kubwa. Lakini ukiangalia design ya side mirror ilivyokaa, umeona hii angle, alafu kuna hii kipati ambacho kipo kimeprotrude kuja mbele, side mirror yenyewe iko ndani huko. Mimi naweza nikaweka kidole changu hapa katikati hapo before sifike kwenye side mirror. Na kadri inavyozidi kuja huku hii arc inazidi kupungua. Again, imekuwa design specific kwa ajili ya kufanya nini? Kuchannel hewa. Upepo unapokuja hapo usi block, unakuwa unatolewa vizuri kabisa. Then kuna feature nyingine ambayo kuna hii line hapa. Umeona hii? Imeanzia hapa inakwenda huku, inakuja mpaka huku nyuma. This is the famous distinct line ya BMW X5. For quite some time wamekuwa wanajitahidi ku maintain hii line kwenye gari zao zote, kuanzia generation ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote kunakuwa kuna line kama hii hapa. It's very famous, inajulikana sana. Ukienda kwenye tairi, standard inakuja na size 20. Sawa. Lakini again, as much as ni nzuri when it comes to ground clearance, kuongeza ground clearance ya gari, the problem ya hizi tairi ni kwamba they are not off-road focused vehicle, yani tires niseme. Yaani magari ni matairi ambayo ni mazuri kwenye barabara za lami na barabara za changarawe, niseme kama hizi hapa ambazo tuko kwenye gravel, lakini ukienda kufanya serious off-roading unakwama, ndio yanakuwa ndo mambo yale yale tu ya Touareg. Kwa hiyo kama mtu anaconsider kuchukua gari kwa ajili ya kufanya nao serious off-roading, kitu cha kwanza unatakiwa ufanye ni kubadilisha hizi tairi, kwa sababu this is a very big tire. Hii rim ni kubwa kinoma, which inaweza kasaidia kwenye handling ya gari kwa sababu ni tairi kubwa na ni pana, lakini when it comes to off-roading no go, haitakusaidia chochote. Sasa ngoja niwaonyeshe issue nyingine ambayo imenivutia sana kwenye muonekano wa hii gari. Angalia gari kwa nyuma hivi, check jinsi, angalia hii mimi naita hips. Check hii hips ilivyokaa hii, umeona? Wow, kuna fender afu kuna hii kidude kimekaa. Imekaa unyamwezi kinoma. Sasa ukikaa kwa hivi hapa nyuma, sawa? Ukiangalia gari kwa hapa nyuma jinsi ilivyokaa, jinsi check ilivyokuwa wide fulani hivi, yani tairi pana nini, yani it's sexy, yani imekaa inavutia. Alafu na hizi logo hapa, unaona X5 M Sport nini, yeah? Mara dual exhaust ziko mbili hapo, unyama, yani inavutia, yani inakuita kiukweli. Gari nyuma ina muonekano mzuri sana kuliko mbele, then baada ya nyuma inafuatia pembeni, muonekano wa side profile na yenyewe ni mzuri. Mbele not so sure, lakini again overall it's a very good package in terms of looks. Mimi nilivutia. Sasa nataka tuangalie kitu kingine. Funguo yao kiukweli hivi. Sawa. Buti yake ni unaifungua hivyo, inaweza kupanda juu, lakini pia unaweza ukaishusha chini kama kwenye Range Rover. Kwa watu kama sasa hivi hapa tuko zetu picnic huku, tunakaa kiroho safi hapa, tunaendelea kudiscuss mambo ya msingi kuhusu taifa letu. Lakini pia buti ni kubwa. Yaani mtu kama unasema hili buti ni dogo, sasa sijui tunakusaidiaje hizi. Sijui, labda ukanunue pickup. Sawa. Kwa sababu you can see bado unaona jinsi gani kuna storage kubwa pia kuweza kuweka vitu vingine. Unaweza kuweka, kuna jump wire zile pale, unaweza kuweka zile spana zako, vitu vyako vingine ambavyo Weka vizuri kabisa hapa. And mind you, hii gari haiji na spare tire kwa sababu inakuja na run flat tire. Kwa hiyo mambo ni yale yale kwenye Vanguard. I guess hii ni downside nyingine, lakini again changamoto kubwa ambayo tunaiface Bongo hapa ni kwamba run flat tire hazipo. Kwa wafanyabiashara, hii ni fursa, chukueni jamani. Hizi gari zinanunuliwa sana, hizi X5, X3, hizi F35 nyingi zinakuja na run flat tire, hazina spare tire, lakini the problem ni kwamba run flat tire Bongo hakuna, na kama utakutana na mtu basi anauza, anaweza kanauza very ridiculous price. Sidhani kama hata kuna huyo mtu ambaye anauza run flat tire. Kwa mnaweza mkazileta jamani, Watanzania wako tayari kununua hizi tairi kwa ajili ya magari yao, kwa sababu the moment hiyo tairi ikipasuka, ndio inaweza ikatembea kilomita 100 ikiwa imepasuka, lakini baada ya hapo haifai tena, itabidi uweke tairi nyingine sasa ambayo sio run flat. Na the moment ukiweka tairi nyingine ambayo sio run flat, that means ukipata puncture siku nyingine afu huna spare tire inakuwa ni tatizo. So tujaribu kuwasaidia Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata vitu vya magari, especially kwenye tairi kama nilivyokuambia. Ukija kwenye spare, Molas Auto Hub wanahakikisha kwamba you're covered, yani you're covered kwa spare zote, sijui kwenye miguu ya mbele, sijui shock up, sijui bush, sijui links, sijui takataka zote kuhusu hii gari kwenye miguu zipo, na hata ukienda kwenye engine, sijui mapampu, sijui mafilter, sijui seal, sijui gani, kila kitu kipo kwa ajili ya hii gari. So mimi niwape big up sana Molas kwa kufanya hicho kitu, lakini pia sana hapa challenge watu wengine ambao mpo kwenye biashara ya matairi, kuhakikisha kwamba mnakuja na run flat tire kwa ajili ya fanya ya Bongo. Yaani ikishindikana, let's say tutaenda basi sasa za Kichina tunanunua kama Pirelli let's say ni bei mbaya, au Michelin ni bei mbaya, Bridgestone ni bei mbaya, tutashinda hata za Kichina basi, lakini tu tuna Kichina ambao ni run flat, hata kama inatembea kilomita 50 fresh, tutaishi nayo tu. Beggars can't be choosers. Ndio. Kwa kwenye when it comes to boots, boot size ni kubwa. Hii hapa haina option ya siti za nyuma, lakini pia kuna X5 zingine ambazo zinakuwa na 7 seater. Sasa tuende tukaangalie siti ya katikati ikoje. Ukija hapa nafungua mlango pap, unaona? Tunaona jinsi space ilivyokuwa kubwa, hata jinsi ya kuingia ndani. Alafu nimependa sana hiki kidude, hiki side skirt cha kupandia hapa ni kizuri. However, muda wa kushuka kidude kinamezeka na kwa mieyusho. Sababu kama sasa hivi tunaona napanda hivi kuingia ni rahisi. Nikitaka kushuka hapa, gari nyingine ningeweza kushukia tu hapa mguu, si ndio? Lakini hii itabidi nichane msamba kidogo. Kwa kama ufanye mazoezi unaweza usichane hapa. Unaweza usishuke kwenye gari. But anyway, come close. Sawa. Sasa ukikaa hapa hawaja disappoint. Yaani sitting position ni nzuri, leg room ipo ya kutosha, headroom ipo ya kutosha. Nimekaa zangu comfortable kabisa. Ni kiukweli hii X5 ina seat ambazo ni comfortable kuliko BMW yoyote. I'll give them that. Lazima tuwape maua yao. Wamejitahidi sana. Sasa najiuliza kwa nini 5 series inakushindwa kuadapt vitu kama hivi. Sijui nafeli wapi. Ukija katikati hapa kuna hii armrest ambayo unaweza ukairudisha huku au ukaishusha hapa, ukaweka mikono yako hapa chini. Ukifungua hapo kuna cup holder zipo hapa. Unaweza ukaweka vitu vyako vya maana au kama ni hela ukaziweka hapo fresh. Umekaa na sijui umekaa na nani huku nyuma, lakini wewe utakuwa umekaa naye, I'm pretty sure mtakuwa mmekaa very comfortable. Sawa. So hapa when it comes to space iko vizuri. Na tunaona hata pia transmission tunnel hapa hakuna. Sasa hizi ndio advantage za kutumia sasa body on frame design. Kwamba unakuwa, I mean, nini inaitwa, sorry samahani nimekosea. Advantage za kutumia monocoque design. Unaona unakuwa hauna transmission tunnel hapa. Despite hii gari kuwa ina propeller shaft ambayo imeenda nyuma huko, lakini unaona transmission tunnel kuna kwa hapa naweza nikakaa zangu comfortably, hata safari ndefu mimi hapa nakaa vizuri, sijanyanyua miguu, kana kwamba kuna vents za AC hapa zitanichapa, lakini hamna namna. It's the price I have to pay kukaa kwenye BMW. Hapa juu kuna sunroof kubwa sana which is usual, lakini sasa angalia, hiki ndio kitu nilikuwa najaribu kwa last time tuliongea. Cheki leather ilivyokuwa na high quality nyingi. Umeona? Cheki ilivyokuwa laini. Sasa wewe nenda kashika kwenye BMW yako sasa hivi yenye leather. Alafu angalia leather yake kama ni laini kama hii. The moment ukikuta leather yako na ile michirizi michirizi ile migumu migumu ni ngumu hivi, hiyo umepigwa. Ndio angalia kitu za mbele hapo. Sawa. Sasa Hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nimependa again kuhusu hii gari. Hii seat ilivyokaa kama bucket hivi na kukumbatia fulani hivi. Alafu pia kuna hiki kinacho protrude hapa hiki kwa ajili ya kusupport goti ukiwa unasafiri umbali mrefu. This is perfect. Sitting position ni nzuri kinoma, nimekaa juu kishenzi. Visibility ni nzuri sana. Nafikiri inatosha, nisije nikaanza kuonekana kama nasifia BMW. Si ndio? Inatosha. It's good. Vents mbili za AC. I mean, come on BMW. Vents mbili za AC mtaka kuniua. But then again, hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Kikubwa tunachotaka tujue ni kwamba how does it feel kui drive hii gari? Si ndio? Kidrive ina feel vipi? Consumption yake mafuta ikoje? Performance iko vipi? Features gani gari inakuja nao? Hivi ndio vitu ambavyo tutabidi tuwaambie Watanzania. Lakini kabla tujaambia hivyo vitu,